Tusalie mkoani Arusha kwenye majumuisho ya ziara ya siku 10 ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mkoani humo ambako ametembelea wilaya zote sita za mkoa wa Arusha. Nico Mwaibale kutoka Arusha ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema katika ziara hiyo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesikiliza kero mbalimbali za wananchi, ametoa maelekezo ya serikali, ametoa maagizo, amekagua na kuzindua miradi na kutatua baadhi ya migogoro ya ardhi.
Umetembelea wilaya zote sita, halmashauri saba, tarafa 14, kata 22, vijiji na mitaa 27 na kufanya jumla ya umbali uliotembea kwa gari kwa kilomita 1703 mkoani Arusha. Kati ya maeneo hayo uliyopitia na kufanya shughuli mbalimbali, tumefanya mengi ya faida kwetu.
Katika majumuisho ya ziara yake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi na watendaji wa serikali kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya hadi vijiji kwenda kwa wananchi ili kuwasikiliza na kuwatatulia kero zao.
Haipendezi na haileti picha mzuri kwenye wilaya yako. Mgeni wa kitaifa anakuja, wananchi wanakuwa na malalamiko mengi kwamba sasa wewe ndio umekuwa kimbilio. Hiyo ina maana kwamba uwepo wako hapo haupo, hauna maana yoyote. Kama wananchi wote pale kwenye mkutano wanashindana kwa kusema, kwa kutoa matatizo, maana yake uwepo wako hapo hauna tija.
Amesema serikali haiwezi kutoa huduma kwa wananchi wake kwa 100%, kwa hiyo inahitaji uwepo wa mashirika yasiyo ya kiserikali kusaidia, isipokuwa yafuate taratibu.
Lakini muhimu zaidi, taasisi zilizokuwa za kiserikali maarufu NGO zifanye kazi yake kwa mujibu wa matakwa ya nchi, lakini pia wa katiba ambazo ziliridhiwa na serikali na mkaweza kupata kibali cha kufanya kwenye maeneo hayo.
Baadhi ya viongozi na watendaji wa mkoa wa Arusha wamemwahidi Waziri Mkuu kutekeleza maagizo yote aliyoyatoa na watatoa mrejesho kwake.
Kwa hiyo tunaenda kuyatekeleza na taarifa utapata maagizo yote na maelekezo, na unavyoona kwa Arusha tayari tumeshaanza na kutekeleza hata kabla hujaondoka.
Nashukuru sana kwa commitment ambayo serikali ya awamu ya tano imeonyesha, dhamira iliyopo ya kuwafikia wananchi. Na sisi kama wawakilishi wa wananchi, hilo ndio limekuwa kiu yetu kwa siku nyingi. Kwa kuhakikisha kwamba feedback ambayo tutaipeleka kwa wananchi kwa kweli ni feedback nzuri, feedback ya mahusiano, feedback ya mashirikiano. Atakuwa ni kiongozi mjinga tu ambaye atakataa kushirikiana na kiongozi mwenzake eti tu kwa sababu ya tofauti ya vyama vya siasa.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anahitimisha ziara yake hapa katika mkoa wa Arusha, lakini msisitizo wake mkubwa ni viongozi wa ngazi ya mkoa, wilaya kwenda kwa wananchi vijijini ili kupunguza kero za wananchi. Kutoka hapa mkoani Arusha ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
Naam, shukrani Nico Mwaibale kutoka huko Arusha kwa taarifa hiyo ya kuhitimisha ziara ya Waziri Mkuu mkoani humo.